Mheshimiwa Rais anapenda kila Mtanzania anayezaliwa akuwe katika maadili, akuwe vizuri. Ndio maana elimu mnayosoma nyinyi ni bure. Mkimaliza form 4, form 5, form 6 bure. Mkienda chuo kikuu mnakopeshwa. Mheshimiwa Rais anathamini kila Mtanzania anayezaliwa akuwe vizuri, apate elimu bure, alelewe vizuri, apate maisha yake na baadaye apate ajira. Jafari Mwenye Mvua, si mnamfahamu? Anasoma wapi? Form 1. Kijana wa form 1 A. Mnamfahamu Goodluck Haji? Anasoma wapi? Form 4, form 4D. Mnamfahamu Karim Hamamud? Anasoma wapi? Form 4D. Si ndio? Sasa hao watoto, huyu anaitwa Goodluck na Karim, aidha kwa pamoja au kwa mmoja mmoja, kwa sababu kesi bado inaendelea, walimshambulia kwa kitu chenye ncha kali inasadikiwa kama mkasi. Mwenye Mvua Jafari. Anajitokeza kijana mwingine ambaye labda ni Msamaria, anaweza kujua, lakini anajua historia yao hao wawili. Anaitwa Eric Justin, mnamfahamu? Yuko form gani? Anajitokeza kusaidia kuongea na wenzake, naye anaambuliwa kuchomwa kasi. Walimu wanajitahidi kuwapeleka watoto madarasani waweze kupata elimu ya dini, wakati mwalimu wa dini ya Kiislamu anaendelea kufundisha, mwalimu mlezi anasimamia nidhamu ya watoto kuona kweli wanamsikiliza au la. Anakwenda kwa vijana ambao hawasikilizi, wanalala, wanampiga mwalimu na mlezi wa dini mawe. Mwalimu njoo hapo. Huyu ni mlezi, ni mwalimu ambaye anatusaidia kuturekebisha watoto. Sasa kamanda OCD, mimi nakupa bwana siku 3. Watoto hawatushindi. Siku watoto hawatushindi, nyumbani kwao patafahamika, wazazi wao watafahamika. Tunakamata wazazi, tuokoe watoto hawa 2800. Watoto hawa 2800 waone shule ya sekondari Buguruni ni maeneo yao ya kupata elimu. Mtoto mleavyo, umemlea nyumbani vibaya, amekuwa vibaya, ameenda kuathiri. Mzazi unamwacha wapi? Hawa kuwatetea hawa malaika hawa, jipigeni makofi. Mimi mkuu wa wilaya nina wajibu wa kuwatetea malaika hawa ambao wameletwa na wazazi wao kuja kusoma. Shule ya sekondari ya Buguruni ni salama, walimu wake wanafanya kazi nzuri. Samaki aliyeoza tuacheni tupambane naye, tutamsaka. Baada ya kusema hayo, tutawalinda, endeleeni kusoma. Sisi tunawapenda sana, tunawapenda sana. Rais anawapenda sana, mkuu wa mkoa anawapenda sana, mheshimiwa diwani anawapenda sana, mbunge wenu Bona anawapenda sana. Wote hawa kwa pamoja wamenituma mimi nije niwahakikishie usalama wenu.